إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فاتقوا الله عباد الله، mcheni Allah enyi waja wa Allah, fa innahu sabilun najah, kumcha Allah ndio njia ya kuokoka. Wal amal bisunna, na kufanyia kazi sunna, huwa sabilul hidayati war rashad, ndiyo njia ya kuongoka. Wasaadatu fi dunya wal akhirah, na ndiyo njia ya kufaulu duniani na kesho akhirah. Allahumma ij'alna min almuttaqin, ewe Allah tujalie miongoni mwa wenye kukucha. Kana Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, kana Usama radiyallahu ta'ala anhuma yuraqibu hala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi Sha'ban. Waja wa Allah watukufu wa Islam, sahaba mtukufu Usama ibn Zaid, Allah awawie radhi yeye na baba yake, alikuwa akifuatilia mno hali za Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yukthiru siyama fi, akikithirisha mno funga ndani ya mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingineyo. Akasema katika hali ya kustaajabu, akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu fi Shaaban, sijapatapo kukuona Mtume wa Allah ukifunga saumu katika mwezi miongoni mwa miezi ya mwaka mzima kama unavyokithirisha sana kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa maana saumu za sunna, kuondoa saumu ya mwezi wa Ramadhani, saumu ya faradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza majibu aliyompa. Majibu haya laiti atayazingatia, atayafanyia kazi, kila aliyeghafilika na mwezi huu, wallahi thumma wallahi, atazindukana katika mghafala wake, atasimama katika mwezi huu kufanya ibada. Faqala sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghful, dhaka shahrun, Mtume akamwambia huo ni mwezi ambao yaghfulu anhu nnas, watu wanaghafilika nao, baina Rajab wa Shaaban, baina Rajab wa Ramadhani, ni mwezi ulio kati kati ya miezi miwili mtukufu, ambayo ni mwezi wa Rajab uliopita na ni mwezi wa Ramadhani ulio mbele. Na Mtume akamwambia wadhaka, na mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yaliyokuwa ni mema ya mwaka mzima yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ninapenda mwezi huu matendo yangu yapelekwe kwa Allah mwaka mzima, na mimi nimefunga saumu ambazo unaziona ewe Usama bin Zaid. Ayuha almuslimun, Hadithi hii tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukurani za pekee kabisa kutukirimu tukaingia katika mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao tafuhu nasaimul iman, ndani mwake zina pepea pepo za imani mubashira. Pepo hizi za imani zinabashiria kumbashiria kila muumini biqurbi qudumi shahr Ramadhan, kwa ukaribu mno wa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fashahru Shaaban ayuha almuslimun, mwezi wa Shaaban enyi Waislamu. Wama adrakum ma Shaaban, kwanza ni lipi la kukujulisha na kukufahamisha ni upi mwezi wa Shaaban? Shaaban shahrun adhimun, ni mwezi mtukufu mno, bimanzilatin inda Allah, una nafasi ya kipekee mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Shahrun Shaaban ni mwezi ambao kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu yahtamu bihi, Mtume alikuwa akiupenda sana na akiupa umuhimu wa hali ya kipekee kabisa, kwa sababu li'annahu shahrun yaghfalu an-nasu anhu. Hadithi imesema kwamba huu ni mwezi watu wameghafilika nao kabisa, hawana habari nao. Li'annahu takanafahu shahrani adhiman, kwa sababu ni mwezi uliokingwa na miezi miwili mitukufu, shahr Rajabil haram, nyuma yake una mwezi mtukufu wa haram, wa shahru siyami Ramadhan, na mwezi wa funga ambao ni mwezi wa Ramadhani. Fashtaghala an-nasu bihima anhu, watu wakashughulishwa mno na mwezi wa Rajab kwa sababu ni katika miezi minne mitakatifu, na mwezi wa Ramadhani unaokuja ni mwezi wa saumu ya lazima, hivyo watu wakausahau huu mwezi wa Ramadhani wa Shaaban, na ibada ambayo inafanyika katika msimu na wakati ambao watu wameghafilika na wakati ule ni ibada tukufu mno mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ibad, enyi waja wa Allah, hadha shahr shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin. Huu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja ya mwaka mzima, kama ripoti zao za matendo ya mwaka mzima, yanapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haitoshi, kadhalika huwa shahru istidad li Ramadhan. Shaabani ni mwezi wa kujiandaa vya kutosha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, maandalizi ambayo tutayaona inshallah kupitia khutba yetu hii ya leo. Walihadha kana nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yasumu akthara ayami, kwa ajili ya haya na mengine ndiyo Mtume akawa anazidisha sana kuyafunga masiku yake, bali hadithi nyingine zinasema kana yasumu Shaabana kulla, Mtume akifunga Shaabani yote. Wa baadhi ya hadithi yaqul, na baadhi ya hadithi zikasema kana yasumu Shaabana illa qalila, Mtume alikuwa anafunga Shaabani isipokuwa masiku machache mno. Ya tura hal shakarna Allah haqqa shukrihi biikramihi alaina bihadha shahr, enyi waja wa Allah, je, tumemshukuru ukweli wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukirimu na kutuzawadia mwezi wenye nafasi kama hii, mwezi wenye makubwa kama haya? Wa hal istasharna qadara hadha shahr, hal istasharna qadara hadha shahr farahtamma bihi, je, tumehisi utukufu na cheo na heshima ya mwezi huu wa Shaaban ili tukaupa umuhimu wake? Yabdu anna alkathira minna muqassirun fi dhalik, inadhihirisha na kuonyesha kwa wengi miongoni mwetu hilo limekuwa mbali nao, hawaupi thamani yote mwezi huu wa Shaaban, hawaupi umuhimu wote mwezi huu wa Shaaban. Walihadha jaat hadhihi khutba, ndiyo maana inakuja hutuba kama hii na hutuba iliyotangulia na hutuba ijayo kuzidi kuwavuta Waislamu, kuwaleta karibu mno, wautambue wauheshimu mwezi huu ambao Allah ametukirimu nao. Ikhwatul iman wal Islam, enyi ndugu wa kiimani na ndugu wa Kiislamu, mushkilatuna annana fi kulli amin yatina Ramadan wa nahnu ghafiluna anhu. Mushkili wetu, tatizo letu ambalo linatukumba sisi Waislamu ni kwamba kila mwaka sisi inatujilia Ramadhani na hali ya kuwa sisi tumeghafilika nayo. Madha yahduthu waqta idhin, wakati huo inatujia Ramadhani tumeghafilika nayo, ni jambo Shay'an. Kisha kila Ramadhani ikizidi kuongezeka, ikizidi kuongezeka, Muislamu anajikuta anaongeza imani, anaongeza shauku, anaongeza bidii, lakini basi fala nakadu najidu ta'ama al-ibadati wa halawatu ta'a illa waqad inqadha Ramadhani. Tunakaribia kuanza kupata utamu wa ibada, ladha ya taa, ndio hiyo Ramadhani inaondoka zake, na hapo intawat sahaifuhu, kurasa zake zinajifunga. Fanandama wanatahassara wanataallama wanaqul nuawidhu fil ami alqadim. Kila mmoja aliyekwisha dhihirikiwa utamu wa ibada za Ramadhani, ladha ya taa ya Ramadhani, anaanza kutamani ya kwamba insha Allah nitaifidia Ramadhani hii mwaka ujao. Lakini njoo kumfuatilie Muislamu anayetamani hilo mwaka unaokuja, bali unamkuta Muislamu huyo fala yakunu ahsanu halan min sabiqihi, hawi ni mwenye hali nzuri zaidi kuliko mwaka uliopita, bali hali yake inazidi kuwa ni mbaya katika kuiendea na kuipokea Ramadhani. Wa hakadha hatta yahika alhaqu wa yughadiru al-insan dunyahu wa huwa kama huwa, mpaka hivyo mwanadamu unamfikia umauti, anatamani, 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 anatarajia kheri, lakini wallahi hazifikii mpaka anaihama hii dunia, yuko vile vile, hajabadilika. Walau annana tadhakarna ma kana yuqalu an aslafina, ya laiti Waislamu tungelikumbuka ni mambo gani yanasemwa kuhusu wema wetu waliotangulia, kuanzia as-sahaba watabi'in wa man tabi'ahum, innahum kanu yastaqbiluna ramadana qabla maji'ihi bi sittati ashhur. Wao wema hawa salafi salih waliotangulia walikuwa wanaipokea Ramadhani kabla ya ujio wake Ramadhani kipindi cha miezi 6. Miezi 6 wanaipokeaje? Bidua, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, washauq, na wanashauku ya hali ya juu, wanambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani. La arafna limadha kanu yajiduna ta'ama, tukijua hilo tukakumbuka hilo, basi twaweza kujua ni vipi walikuwa wanakuta ladha, wanapata utamu wa taa zao ndani ya mwezi wa Ramadhani, jambo ambalo sisi kwa jambo hilo tuko mbali nalo, kwa sababu Ramadhani inakuja, tumeghafilika, hatuna mpango, hatuna dua, hatuna shauku, hatuna mapenzi, bali mmoja wetu anaweza akachukia ujio wa Ramadhani. Wa idha alima almuslim wa dhakara nafsa, na muislamu atakapojua akaikumbusha nafsi yake bi anna shahra Shaaban huwa albushra lahu biiktirabi hulul shahr Ramadhan alfadil, kwamba mwezi huu aliyomo sasa, mwezi wa Shaaban, ni bishara kwake yeye ujio na ukaribu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allat himmatuhu, himma yake itakuwa ni ya juu, wa nahadat azimatuhu, na maazimio yake yatakuwa, wawajada fi nafsihi min alquwwati walkhiffa, na atakuta kwenye nafsi yake ana nguvu za kutosha, ana wepesi wa hali ya juu, ma lam yajiduhu fi waqtin akhara, mambo ambayo hayapati kabisa katika kipindi kingine. Wa kaanna Shaabana yuhfizuna ala alistidad li shahr Ramadhan, Shaabani ni kana kwamba inatusukuma, inatuchochea kwa ajili ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Wayudhkirna bil ibada, inatukumbusha kwa ibada, wastinhabu lhimami laha, na kuweka hima matamanio kwa ajili ya huo mwezi wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, enyi ndugu Waislamu, inna shahra Shaabana laysa shahru kasali wa aftur, Shaabani si mwezi wa uvivu, Shaabani si mwezi wa kuchoka, bal huwa inda almu'minin shahru alistidad, bali kwa waumini Waislamu wa kweli kweli Shaabani ni mwezi wa kujiandaa, shahru tahayyua, shahru tadrib qabla midan sibaq. Shaabani ni mwezi wa kufanyia mazoezi kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mashindano. Shaabani lilmu'min, Shaabani kwa muumini karriyadhi, ni kama mwanamichezo alladhi yaktaribu maw'idul butula la yadkhuluha faj'a, anayekurubia kipindi cha mechi ya mchezo fulani, kipindi cha ushindani wa mchezo fulani, hakubali kuingia kwenye mchezo ule hivi hivi ghafla tu, wala yantadhiru yawma almunafasa liyabda tamrin, Wala hasubiri siku ya mashindano ndiyo aanze kujiandaa kufanya mazoezi, bali yastaddu tamrinuhu qablaha, bali mazoezi yake yanazidi kuwa ni makubwa kabla ya mashindano hayo. Wayaudu nafsahu ala juhudi, nafsi yake anaizoeza iwe na bidii kubwa sana. Wayamna nafsahu min kulli ma yud'ifu azimata, na nafsi yake anaizuia na anainyima kwa kila ambalo litadhoofisha maazimio yake, litadhoofisha malengo yake, anayasukilia mbali kwenye nafsi yake. Fakadhalika almu'min, na hivyo hivyo mu'min, muislamu wa kweli, la yantadhiru Ramadhan liyabda tauba, haingojei ifike Ramadhan ndipo aje kutubia, wala yuajilu salata alqiyam, wala hacheleweshi swala za usiku tahajjud, au hacheleweshi funga za sunna, au hacheleweshi kusoma Qur'an hata yadkhula shahru Ramadhan, eti mpaka uingie mwezi wa Ramadhan. Muumini hawi hivyo, bali yadkhulu alayhi Ramadhan, bali Ramadhani inamkuta huyu muumini wa huwa muhayyau qad darraba nafsahu fi Sha'ban ala siyam wa ala tilawati alquran wa ala sadaqa wa ala dhikr. Inamkuta Ramadhani tayari ana mazoezi ya kutosha kwa ajili ya funga, swala, Qur'an, dhikr na sadaka na mengineyo. Lisanuhu ala dhikr wa alafa qalbahu alqiyam walquran. Farriyadhi, hivyo mwana michezo hodari, idha kasara fi tadrib, anapoweka mapungufu kwenye mazoezi yake, hakufanya mazoezi vizuri, fi hasira munafasa, anakwenda kupata hasara na majuto siku ya ushindani, atashindwa sana. Walmu'min in kasara fi Sha'ban, na hivyo hivyo muumini akiweka mapungufu ya mazoezi yake ndani ya mwezi huu wa Shaaban, rubama khashiya an yadkhula Ramadhan wa huwa ghairu musta'id, hivyo inachelea kwamba ataingia kwenye mwezi wa Ramadhani naye hajajiandaa vya kutosha, na hivyo ataambulia hasara, ataambulia kujuta, ataambulia kutoka patupu kwenye mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi ndugu zangu Waislamu, faman arada yakuna qawiyan fi ibadati, anayetaka awe ni mwenye nguvu kwenye ibada zake, thabitan fi ta'ati, asimame imara kwenye toa yake, khashian fi salati, awe mnyenyekevu kwenye swala zake katika kipindi cha Ramadhani, faliyabda'u min al'ana, hebu na aanze mazoezi sasa. Walimadha, na kwa nini aanze mazoezi sasa? Laqad kana salafu salih, wema waliotangulia walikuwa, enyi ndugu Waislamu, yafahamuna hadhihi alhaqiqati jayida, walikuwa wanafahamu uhakika huu kwamba Shaabani ni mwezi wa maandalizi, Shaabani ni mwezi wa mazoezi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tuangalie miongoni mwao ambao vitabu vimeandika sira zao. Faqad kana al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni Al-Hasan al-Basri tabi'i kabiri huyu, yeye alikuwa inapoingia Shaaban taghayyara halu, hali yake inabadilika, washtadda khawfu, na hofu yake inaongezeka. Wa kana yaqul, na huku akisema, innal mu'mina jamaa ihsanan wa khashya, hakika muumini yeye anakusanya ihsani, anakusanya khashya, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal munafiqa, na hakika mnafiki, jamaa isaatan wa amna, anakusanya maovu na anakusanya matumaini ambayo hayafanyi kazi. Haya ni maneno ya Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala. Wa qala Abu Bakar al-Balkhi, wa qala Abu Bakar al-Balkhi rahimahullah, mwanachuoni mwingine ni huyo Bakar anasema, shahru Rajab shahru zar', mwezi wa Rajabu ni mwezi wa kupanda mbegu, wa shahru Shaaban shahru saqi, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyesheleza mbegu, wa shahru Ramadhan shahru al-hasadi, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuvuna mazao ya hiyo mbegu. Faman lam yazra fi Rajab, yeyote Muislamu asiyekubali kupanda mbegu yake kipindi cha Rajab ambayo imetangulia, walam yaski fi Shaaban, na hakuinyesheleza maji mazuri mbegu yake hiyo katika mwezi huu wa Shaaban, famadha yahsulu fi Ramadhan, anakwenda kuchuma nini huyu mwezi wa Ramadhan? Waqala akhar wa huwa al-Habib, na mwingine anasema ambaye Wa Shaaban mithlu al-ghayb wa Ramadhan mithlu al-matar. Anasema mfano wa mwezi wa Rajab ni mfano wa upepo, upepo ambao unasukuma mawingu ya mvua kwenda sehemu fulani, na mwezi wa Shaaban ni mfano wa mawingu yenyewe, mawingu yaliyobeba mvua. Wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan, mathalul matar, ni mfano wa mvua yenyewe inayonyesha. Waja wa Allah, anayekusudia Ramadhani yake iwe tofauti na Ramadhani nyinginezo ambazo amezifunga kwenye uhai wake, basi fabda min Shaaban, aanze katika mwezi huu wa Shaaban. Aanze vipi? Mazoezi gani? Tumeyataja kabla mengineyo, lakini si baya kuongeza mengine. Naqi qalbaka, Muislamu, safisha moyo wako leo minal hikdi wal hasad, utoe vifundo, vinyongo, chuki, hasadi na ugomvi wa hapa na pale. Wajadili taubatan min adh-dhunubi shamila lijamii nawahi at-taksir fi hayatika al-yawmi, na ufanye upya tauba yako kutokana na madhambi yote yaliyoenea kwenye maisha yako madogo na makubwa, hata la yadkhula alayka Ramadhan, hakikisha Ramadhani haifiki kwako illa wa qalbuka tahirun naqiyun, isipokuwa ikukute moyo wako ni msafi, moyo wako ni tahara. Fa inna ramadhana atrun, kwani Ramadhani ni manukato mazuri. Wala yu'attiru thawb hatta yughsalu, na ilivyo nguo yoyote haiwezi kuwekwa marashi ili inukie vizuri, kwanza ifuliwe, kwanza ifuliwe hiyo nguo, kisha utie marashi yako. Wa hadha shahrul ghasli, na mwezi huu wa Shaaban ndiyo mwezi wa kuoga, mwezi wa kufua nguo. Ghaslu nafsi min darani dhunub, huu ni mwezi wa kuiosha nafsi yako na madhambi, wal khataya, na makosa mbalimbali. Wa kulluna khata'un, na sote ni wakoseaji. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora wakosefu ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi almuslim, ndugu yangu Muislam, fi akhir hadhihi alkhutba, nikimalizia khutba hii ya kwanza, usika ayuha alkarim biwasiyati siyam, na kuhusia ndugu yangu Muislam wasia wa kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Awid nafsaka bisiyam, awid nafsaka bisiyam, awid nafsaka bisiyam, ipe mazoezi nafsi yako kupitia mwezi huu wa Shaaban kwa kufunga saumu za sunna. Faman dhaqa mashaqqatahu alana, anayeonja ugumu wa saumu, matatizo ya saumu, sasa kwenye mwezi huu wa Shaaban, sahula alayhi fi Ramadhan, insha Allah saumu inakwenda kuwa nyepesi kwake, rahisi kwake kwenye mwezi wa Ramadhani unaokuja. Wa hakadha qala al-atibba, na hivi ndivyo wasomi wa afya, madaktari wanathibitisha kwamba mwezi, yani mwili wa mwanadamu, siku unaanza kufunga huo mwili unapata mambo kadha wa kadha wa kadha, ni mengi umeelezea. Kwa hivyo ukianza kwenye mwezi huu wa Shaaban saumu, unakwenda kupata urahisi katika mwili wako kiafya, utaingia Ramadhani ukiwa ni mwepesi kabisa, kama vile ulikuwa unafunga mwaka mzima. Fungeni katika mwezi huu wa Shaaban. Lakini pia saumu ambazo ulama wamezitaja wakaziashiria ni kufunga Jumatatu, ukafunga Alhamisi na ukafunga ayyamul bayd, masiku meupe ambayo tunataraji katika mwezi huu wa Shaaban tuyaanze Jumapili inayokuja na Jumatatu na Jumanne, kwa maana yaumul ahad wa yaumul ithnain wa yaumu athulatha. Hadhihi hiya ayyamu siyamul bayt, hizi ndo siku za funga ya masiku meupe. Kama hujafunga Shaabani masiku yaliyotangulia, basi weka nia ya kufunga kuanzia Jumapili na Jumatatu na Jumanne, ambazo ni saumu za kila mwezi ambazo salama alikuwa aziachi kila mwezi. Lakini pia kufunga Alhamisi zilizobakia, Jumatatu zilizobakia, pia unaruhusiwa kwa mujibu wa dalili za kisheria. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Nikuhusie kwa mara nyingine na kujihusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min jumlati alwasaya, na miongoni mwa wasia muhimu ambazo azichukue kila Muislamu kwenye hutuba ya leo, usika akhi mubarak alla tansa wirdaka al-yawmi min kitabillahi azza wa jalla, usisahau uradi wako wa kila siku katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Shaaban shahru al-Qur'an, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomi wa Qur'an. Maneno haya wameyasema baadhi salafi salih. Wa man lam yaftah al-mushaf fi Shaaban, Muislamu asiyefungua msahafu wake kwenye mwezi huu wa Shaaban, thaqula alayhi fi Ramadhan, naye pia anakwenda kupata uzito wa kuisoma Qur'an kwenye mwezi wa Ramadhan. Qala Anas radhiyallahu ta'ala anhu, Anas Allah mridhia anasema, kana almuslimuna idha dakhala Shaaban, walikuwa Waislamu wa mwanzo Shaabani ikiingia, akubu ala almasahif, wanajimimina kweli kweli, wanazama vilivyo kwenye misahafu, faqarauha, wakaisoma misahafu yao, wa akhraju zakata amwalihim, na kwenye Shaabani hiyo hiyo wakatoa zaka za mali zao, taqwiyata lidhaifihim ala sawm, ili zaka hizo ziwasaidie ziwape nguvu wale wadhaifu wao kwenye kipindi cha somo ya Ramadhani, au zaka zao ziwasaidie kwenye saumu za Shaaban ambazo walikuwa wanazifunga. Wataamal akhi alfadil, zingatia ndugu yangu Muislamu, ila tarjumati al-amaliya li ahwalihim haula salafi salih, kunako tafsiri ya kivitendo ya hali zao hawa waliotangulia, maa al-Qur'an al-Karim, pamoja na Qur'ani kwenye mwezi huu wa Shaaban. Zisome hali zao zilikuwaje, si maneno tu. Faqad kana Amr ibn Qais, Amr ibn Qais ahadu tabi'in, ambaye ni mmoja wa matabi'in, yeye alikuwa idha dakhala shahru Shaaban, ukiingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanuta, anafunga duka lake, watafaragha liqiraati alquran alkarim, anajipa muda wa kusoma Qur'an tukufu. Ni Muislamu gani leo ameacha biashara zake, ameacha vijiwe vyake, ameacha TV zake, ameacha mambo yake kwa ajili ya Qur'an? Nani Muislamu leo? Qur'an imesahaulika, lakini huyo huyo Muislamu akienda hivi Ramadhani pia ataisahau hiyo Qur'ani yake. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, kam insanin qad balaghahu Allahu shahr Ramadhan, ni Waislamu wangapi ambao Allah amewafikisha kwenye mwezi wa Ramadhani, anaingia kwenye Ramadhani na anatoka kwenye Ramadhani, wala yadhuku barakatahu, hakuonja hata kidogo baraka za mwezi wa Ramadhani, hata kidogo, wala halawata al-iman fi, na wala hakupata utamu wa imani kwenye mwezi wa Ramadhani. Lidhalika kana min al-hatmi alaina an nad'u Allah azza wa jalla wa nuliha bihi wa nuliha alayhi bi an yuballighana iyyahu. Ndio kwa ajili ya hayo limekuwa ni jambo la mkato juu yetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala na tumbembeleze Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe mwezi wa Ramadhani. Na haitoshi kumuomba atufikishe tu, bali tumuombe tukithidishe dua atufikishe mwezi wa Ramadhani, wa ayuinana ala al-amal fihi, na atusaidie juu ya kufanya matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani, wa ayajalana min al-faizin, atujalie miongoni mwenye kufuzu ndani ya Ramadhani. Yaqulu Sheikh Saadi rahimahullah ta'ala, Sheikh Saadi Allah mrehemu anasema, idha da'awta Allah an yuballighaka Ramadhan, ukimuomba Allah Muislamu akufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani, fala tansa an tad'uhu an yubarika laka fihi, usahau kumuomba Allah akubariki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Falaisa sha'nu fi bulughi, kwani jambo la kufurahi si kufika kwenye mwezi wa Ramadhani, wa innama sha'nu fi madha sata'malu fihi, bali jambo la kufurahi ni jambo gani utalifanya katika matendo khairat na ibadat ndani ya huo mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, na miongoni mwa jumla za kuhusiana katika hutuba ya leo katika mwezi huu wa Shaaban tunahusiana kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, murajaatu ahkam as-siyam, ni kila Muislamu ahakikishe anazipitia hukumu za somo, min shurutihi wa arkanihi, asome sharti zake, nguzo zake, maana yake, wa adabihi Kutenda wajibu za Ramadhani, mambo ya sunna ya Ramadhani, watajannaba almahdhurat walmufsidat, ajitahadhari na ajiepushe na mambo ambayo ameambiwa asiyafanye na mambo ambayo yatamharibia saumu yake ya Ramadhani. Fa inna ma'rifata dhalika, kwani kuyajua haya kipindi hichi cha Shaaban, yuhfidhu nafsu ila tahsili, yanachochea nafsi kuweza kuyafikia, wa adam idha'at shay'in minhu, na kutopoteza jambo katika hayo. Waja wa Allah, ijtahidu liistiqbal Ramadhan biniyati saliha, wekeni bidii kwa ajili ya kuipokea Ramadhan, bidii kwa kuweka nia njema, wal azimata sadiqa, na kuweka maazimio ya kweli, walaisa listidad li Ramadhan, na si katika maandalizi ya Ramadhani kujiandaa na Ramadhani kama ilivyosemwa na msemaji kwamba tunaandaa Ramadhani Cup, na Allah amuongeze na amjalie kuona kheri na kuona mazuri ya Uislamu. Msemaji maneno haya aliyatamka kwamba tunajiandaa kuwatayarisha na kuwawekea vijana Ramadhani Cup. Ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuna mpira, Ramadhani haina michezo ya kucheza. Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa taa na ni mwezi wa tauba ila Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun, enyi ndugu Waislamu, katika mwezi huu wa Shaaban upo usiku mmoja, nikimalizia hotuba yangu, ndani ya mwezi huu wa Shaaban kuna usiku mmoja, usiku ambao kwa sababu ya kutojua baadhi ya mambo ya kisheria kwa Uislamu na kwa sababu ya kukithiri walinganizi wa bid'a, wakawa ni wengi wanaolingania bid'a, wanaolingania mambo ambayo ni mukhalafatu lihadi nabii, yanakwenda kinyume na mwongozo wa Mtume. Basi usiku huo umeibuka kuwa ni usiku wa bid'a, ni usiku watu wanafanyana bid'a, hususan an tariqi alqanawati alfadaiya, hasa hasa watu wa bid'a wanatumia fursa kueneza bid'a za usiku huo, usiku ambao umo kwenye mwezi huu wa Shaaban, kupitia ma TV wa shabakatul internet na kupitia mitandao ya kijamii, wanaeneza bid'a za usiku huo na kuhamasishana na kukumbushana na kusisitizana. Miongoni mwa bid'a hizo za usiku huo, alihtifalu bilailati nisfi min Shaaban, ni kusherehekea nusu ya usiku wa Shaaban, nusu ya usiku wa Shaaban ambayo ni tarehe 14 kuamkia 15. Usiku huo wakauhuisha kwa ibada za tahajjud, tena si tahajjud peke yake, bali kuna swala ambayo ina rakaa 100, rakaa 100, kila rakaa moja wanasoma kul huwallahu mara 10, lakini mchana wake usiku huo wanafunga saumu. Haya yote ni bid'a, yote haya ni bid'a, kama walivyosema wanawachuoni akiwemo al-Allama Imamu Nawawi rahimahullah. Imamu Nawawi rahimahullah anasema ya kwamba swala mbili, swalatu Rajab, swala ya kwanza ni swala ya Rajab ambayo ni swalatu raghaib. Hii ni swala inayoswaliwa ya rakaa 12 usiku wa Ijumaa ya kwanza ya Rajab. Wa swalatu nisfi Shaaban, na swala ya nusu ya Shaaban, bid'atani, swala hizi mbili ni bid'a, na akasema munkaratan, ni munkari, yani ni swala mbili za kibid'a na za kimunkari. Lakini wako Waislamu wanazifanya hizi swala katika huu ulimwengu wa Kiislamu. Leo tunakumbushana ya kwamba hakuna usiku wa nusu ya Shaaban kuufanyia bid'a. Maelezo yalikuwa ni mengi, lakini muda hautoshi. Kadhalika hatukatai, imekuja hadithi ambayo kundi la baadhi ya ulama hadithi hiyo wamesahihisha kama ni sahihi, na kundi baadhi limeipiga mkasi, ni hadithi dhaifu. Hadithi hii ndio inapatikana na kuchangulikana makundi mawili ya Kiislamu. Hawa wakafanya ifrat katika kuutukuza sana usiku huo wa Ndiyo wakaamka usiku kuswali swala ya rakaa 100 na mchana wakafunga, na wengine wakaona tafriti, wasiujali usiku huo sana. Lakini tukienda na pande zote mbili, hadithi isahihishe. Ndiyo hadithi kuwa sahihi haitufanyi tufanye munkari na tufanye bid'a. Hadithi inasema inna Allah yatla ala ibadihi, Allah anawachungulia waja wake lailatan nisfu min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban, fayaghfir lilmu'minin, akawasamehe waumini wote, wayumli lilkafirin, na akawaacha makafiri, wayada ahlul haqdi bihikrihim, na akawaacha watu wa vifundo na vifundo vyao, hata yad'uhu, mpaka watu vifundo vyao. Hii ni hadithi moja wapo. Hadithi nyingine ikasema inna Allah yatali'u fi lailati nisfi min Shaaban, Allah anawachungulia katika usiku nusu ya Shaaban waja wake, fayaghfir li jamii khalqihi, akawasamehe waja wake wote, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mushrik au mtu mwenye ugomvi na ndugu yake. Hadithi ya kwanza Al-Albani hasanahu, ameihasinisha, na hadithi hii ya pili Al-Albani sahahu, amesahihisha. Lakini hadithi hii kwa baadhi ya ulama ni sahihi na wengine ni dhaifu. Tujalie ni hadithi sahihi, ifanye kazi, haileti maana ya kwamba tufanye jambo la kibida kwenye usiku huo wa nusu ya Shaaban, kwani haikuthibiti kwa Mtume kwamba alizidisha swala za usiku zaidi ya rakaa 11. Na si Mtume tu, Khulafau Rashidin, wale makhalifa wanne waongofu, hawakufanya ibada usiku ule, ibada hasa usiku ule. Hata makhalifa waongofu, as-sahabatu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, masahaba wote hawakujali usiku huo, na matabi hawakujali usiku huo, bali na immatul huda na maimamu wote waongofu hawajali usiku huo. Lakini leo wakaibuka kundi la Waislamu wakaswali rakaa 100 eti ni usiku mtukufu, usiku wa nusu ya Shaaban. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, usiku huo tukijalia hadithi ni sahihi, ndiyo msamaha wa Allah unapatikana kwa kila mu'min, kila muwahhid, isipokuwa aliyebeba sifa mbili, msamaha wa Allah haupati. Sifa ya kwanza ni hatari, na ni hatari kubwa zaidi ambayo inavunja tauhid na akida ya Muislamu, nayo ni shirki. Na tujiulize leo ni shirki kiasi gani zimeenea kwa maisha ya Waislamu. Sifa kundi la pili au sifa ya pili ni al-mushahin, mtu ambaye ana ugomvi na ndugu zake, ana ugomvi ni mtoto na baba yake, au ni mzazi na mwanaye, au ni jirani na jirani wake, au ni ndugu na ndugu yake, rafiki na rafiki yake. Ugomvi, kila mgomvi usiku huo hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kujitahidi tukaacha magomvi kabla ya usiku huu wa nusu ya Shaaban. Kwa hiyo Allah, mwisho wa hotuba yangu kuna maneno ya mshairi amesema, akituhimiza na kusisitiza tuijali sana hii Shaaban ili tuende tukiwa ni wazuri katika mwezi wa Ramadhani, akisema madha Rajab wama ahsanta fihi wa hadha shahru Shaaban al-mubarak faya man dayya al-awqat jahla bihurmatiha afiq wahdhar bawarak fasawfa tufariqu al-ladhati kahra wa yuqla al-maut qaran minka darak tadarak ma istata'ta min al-khataya bitawbati mukhlis waj'al madarak ala talab as-salamati min jahim fa khayru dhawi al-jaraim man tadarak. Anasema ya kwamba madha Rajab, Rajab imemalizika, na kweli Rajab hatunayo tena, imemalizika. Wama ahsanta fihi, lakini hukuitendea wema, hukufanya mazuri kwenye mwezi wa Rajab. Wa hadha shahru Shaaban al-mubarak, sasa umo umekanyaga ndani ya mwezi wa Shaabani. Faya man dayya al-awqata jahala, ewe uliyeharibu, uliyepoteza nyakati zako kijinga jinga, kipuzi puzi, bihurmatiha, haukujali utukufu wa mwezi wa Rajabu. Wako Waislamu wengi tuliwashuhudia wanaacha swala za jamaa msikitini kwa ajili ya mechi, kuangalia mipira kwenye ma TV. Jamaa inapita yuko busy na mpira, jamaa inapita yuko busy na internet, yuko WhatsApp, yuko Twitter, Facebook, Instagram, yuko wapi? Jamaa inapita. Faya man dayya al-awqat bijahali, ewe uliyeharibu nyakati kwa ujinga, Bihurmatiha, haukuheshimu, haukujali utukufu nyakati hizo. Afiq, basi zindukana. Afiq, leo amka. Wahdhari bawarak, na utahadhari maangamivu yako. Fasawfa tufariqu ladhati kahra, utakwenda kutengana na matamu, unakwenda kutengana na WhatsApp, unakwenda kutengana na Facebook, utatengana na Twitter na TV na mpira na nyumba na kazi zako, tena qaharan, kinguvu nguvu, si kwa kupenda. Qaharan, unatenzwa nguvu, unalazimishwa. Wa yukhli lmautu qaharan minka daraka, na umauti utakutoa ukuhamishe kwenye nyumba yako, tena qaharan, kindinde mbinde, unataka utaki, utaihama nyumba yako. Tadarak mastataka min alkhataya, hebu yawahi utakavyoweza makosa yako, bitaubatin mukhlisin, kwa kutubia tauba ya kweli. Waj'al madarak, waj'al madarak, na ujalie toba iwe ni endelevu katika maisha yako ya mbele. Ala talabi salamati min jahimin, ukitafuta usalama na moto wa jahannamu. Fa khairu dhawil jaraimi man tadarak, kwani waliokuwa ni bora wa wale wenye madhambi na makosa ni wale wanaojiwahi wakatubia kabla hawajafika na mauti. Ndugu yangu Muislamu, ihris akhi muslim, kupia ndugu yangu Muislamu, an tarfaa sahaif a'maluka ila Allah, kwenye kipindi hichi matendo yako yasiende kwa Allah ya mwaka mzima. Fi hadha shahru Shaaban, katika mwezi huu wa Shaaban, illa wa hiya mali'atun bil istighfar, hakikisha kurasa za matendo yako zinaripoti kwa Allah zimejaa istighfari nyingi, mali'atun bitauba, zimejaa tauba nyingi, mali'atun bisadaqat, zimejaa sadaka nyingi, mali'atun bihubbil akharin wa hubbil khairi minhum, na zimejaa mapenzi kwa wengine na kuwapendelea khairi wengine, mali'atun bisifa'il qalbi, zimejaa usafi wa moyo, mali'atun bisafi arham, zimejaa kuunga udugu, mali'atun biihsani wa birril walidain, zimejaa wema wa wazazi wawili watendea, mali'atun bitawqiri ulama wal asatidha, zimejaa heshima yako ya kuwaheshimu wanazuoni, kuwaheshimu masheikh, kuwaheshimu ustadh, mali'atun biighathati al-malhuf, zimejaa ule msaada uliowasaidia waliozongwa na shida. Usikubali matendo yako yaende kwa Allah isipokuwa zimejaa na matendo haya ya kiibada. Wasallu wasallimu ala man amarakum Allah bisalatu wassalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma tahhir qulubana min ar-riya'i wan nifaq wal hasad wal kibr ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan daima wa nadra rahma wa aqlan kamila ya arhamar rahimin. Allahumma ballighna Ramadan warzuqna siyamahu wa qiyamahu. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma a'inna ala siyamihi wa qiyamihi, innaka malik rabb ghafur rahim. Wa akhir da'wana alhamdulillahi